E bana, kuna vitu tumegundua baada tu ya msiba wa Didah. Unajua Juma Lokole pamoja na Didah, ukiachana na kufanya kazi kwa pamoja ya utangazaji, Juma Lokole alikuwa anamchukulia Didah kama dada yake, na ndio maana Didah alipofariki dunia siku ya Ijumaa jioni pale, tunaona Juma Lokole amekosa raha kabisa, na yule Juma ambaye tumemzoea mcheshi na vitu kama hivyo, sasa hivi hayupo tena. Juma sasa hivi amekuwa ni mtulivu sana, na watu wengi wanasema Juma itabidi aweze akapatiwa uangalizi wa juu kabisa, kwa sababu inaonekana tukio hili limemuumiza sana. Na of course katika watu ambao wamejitoa kwa hali na mali hadi leo hii, Juma bado anaenda pale nyumbani kwa kina Didah pale, anasalimia familia yao na vitu kama hivyo, na ndio maana watu wengi wanasema mtoto wa Didah itabidi aweze kuachiwa kwenye uangalizi wa Juma Lokole. Bana, leo hii kuna taarifa ambayo si nzuri kuhusiana na Juma Lokole. Of course inaonekana kabisa kwamba Juma aliumizwa sana na hii hali imempelekea Juma Lokole kupata ugonjwa wa ghafla kabisa, na watu wengi wanahisi kama pressure ya Juma inawezekana kama imeshuka hivi au imepanda kutokana na msiba wa Didah. Leo hii Juma Lokole ameshare na sisi video akiwa hospitali, na utamwona vizuri kabisa Juma Lokole hana raha, na watu wengi wanasema jamani, itabidi tumwombee Juma Lokole kwa sababu kumpoteza mtu wa karibu mara nyingi sana inakuwa ni jambo zito sana kulihendo, na hilo ndio jambo ambalo Juma Lokole sasa hivi anapitia. Anaonekana ni mtu mwenye mawazo sana. Hiyo yote ni baada tu ya kumpoteza Didah, na itabidi tumwombee sana Juma Lokole kwa sababu Juma Lokole bado tunampenda na tunamwombea aweze kuwa na afya njema, arudi kazini na maisha yaweze kuendelea, japokuwa ndo hivyo Juma amempoteza Didah, na anasema kabisa kwamba maisha yake hayatokuwa kama yalivyokuwa mwanzoni. Bana, tukutane hapo chini. Mtangazaji anaitwa Hansi David Chidi, na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari pamoja na story mbalimbali.